Sasa wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile, alianzisha mchezo huu mchafu, mchezo wenye uvundo wa hali ya juu. Abdullah ibn Abbas anasema Iblis aliwajia fi hayati sabiyin, aliwajia siku moja katika umbile la mtoto mdogo. Ajmalu sabiyin raahu nnas, mtoto mzuri kweli kweli ambaye watu wamepata kumwona katika wazuri. Wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile, shoga wa kwanza duniani kwa taarifa yako ni baba lao Iblis alayhi min Allahi ma yastahiq. Ndiye aliyewafundisha watu wa Nabii Lut. Na namna gani aliwafundisha? Akajigeuza katika umbile la kijana mtoto mdogo mzuri kabisa. Kisha fadaahum ila nafsihi fanakahuh, akawaita akasema, kuna kitu hamkijui nyinyi, nyinyi mmezoea wanawake tu, kwa taarifa yenu wanaume ni watamu sana. Akawapa mzigo kama wanavyosema vijana wa sasa. Iblis akajigeuza katika umbile la kijana mdogo mzuri, akawashawishi wakamwingilia hadharani, ili hali wakidhani ni mwanaume mwenzao, kumbe ni Iblis. Kisha tendo hilo likaendelea hivyo hivyo kama alivyosema al-Imamu Suyuti katika kitabu chake Ad-Durrul Manthur fi Tafsir al-Ma'thur. Iblis aliwapambia tendo hilo lililo baya kabisa, lililo chafu kabisa, na wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile alikuwa ni Iblis. Hivyo mashoga wote duniani, wanaume wanaobongoa duniani wakaingiliwa kinyume na maumbile ni watoto wa Iblis.